Assalamu alaikum. Mapema hii leo Mpenja TV tumefika hapa kwenye uwanja wa TRA ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kipo hapa katika kuhakikisha wanaendelea na maandalizi ya mchezo wa pili wa kufuzu AFCON 2025 pale nchini MOROCCO. Mchezo wa pili ambao watakupiga dhidi ya Guinea, ambao mchezo huo utapigwa pale nchini Ivory Coast. Hili linakuja baada ya Taifa Stars kuambulia alama moja bila goli lolote katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia ambapo ulipigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na timu hizi kutoka suluhu. Hivyo Tanzania inahitaji ushindi kwenye mchezo wa pili ili kujihakikishia kufuzu AFCON 2025 pale nchini MOROCCO. Kundi la Tanzania linaundwa na timu nne ambapo ni Guinea, DR Congo, Tanzania pamoja na Ethiopia. Na hapa tumsikie kocha anayezungumziaje maandalizi kuelekea mchezo wa pili.
Wachezaji wote wako katika afya njema. That's why umeona kwenye training hapa asubuhi, sio ni jambo la furaha. Of course baada ya mechi tumemaliza, tumerecover vizuri jana, of course na leo tumefanya section yetu training. Mimi naamini tuko vizuri, tuko vizuri, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana mechi iliyopita. Nafikiri mechi iliyopita imemaliza, hatuna haja ya kuzungumza sana, tunahitaji kufocus mechi ambayo inafuata. Najua ni mechi ngumu, unaenda kucheza wewe na Guinea, timu ambayo wamefanya vizuri hata katika AFCON iliyopita, lakini nafikiri na sisi tulifanya vizuri hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko vizuri na inshallah heri tutaenda kupata matokeo wewe.
Mara nyingi away Stars inakuwa inapata matokeo bora sana pengine kuliko nyumbani. This time around kama kocha unaingia na mipango ya namna gani kuhakikisha kwamba pengine alama tatu zinakuwa kwa upande wako?
Mimi nafikiri strategy yetu tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka point tatu, sio? Nafikiri tutaenda kushambulia kama ambavyo inawezekana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini nafikiri ni mimi siamini sana kwamba mpira kwa sababu unachezwa popote pale, sio? Mpira unachezwa popote. Nafikiri tu kwa jinsi tulivyocheza mechi yetu iliyopita, especially second half, tukisawazisha mambo mawili matatu ambayo tunajaribu kuyafanyia kazi, nafikiri tutarudi na positive result.
Umeona ugumu wa hizi mechi za qualify, si Tanzania timu nyingi zimekuwa zinapata matokeo magumu sana. Kama kocha kichwani unapata idea gani?
Bora kama na nyie mnaweza kusema, mnaweza kuona kitu kama hicho, sio? Sababu mpira mchezo wa wazi sasa na mpira sayansi, sio? Kwa hivyo sifikiri kama kuna discipline kumdharau mpinzani ambaye unataka kukutana naye, sio? So, mpira unabadilika kila siku siku hizi. Kwa hivyo mimi nafikiri kitu na experience, eh? Tuna experience. Mimi nishaenda AFCON zote mbili na najua vipi tuna qualify, sio? Kwa hivyo na from my experience, si mechi yetu ya mwanzo muda hata 2018 nafikiri tulitoka draw vile vile. So, kwa hivyo mimi nafikiri tunahitaji kuimprove, tunahitaji kupush wachezaji wetu. Mara nyingi nasema kwamba tunahitaji na kuwa na quality ya aina ya wachezaji ambao kama wanaenda kucheza finali ya AFCON na katika kikosi chetu tuna wachezaji ambao washacheza AFCON mara mbili. Kwa hivyo ni jambo la faraja tofauti na miaka ya nyuma, sio? Na naamini kwamba tuna progress. Kwa hivyo mimi ningesisitiza tu watu tuna wachezaji wachanga sasa hivi hapa, tuwape moyo zaidi, na naamini kwamba mimi naamini tutafanya vizuri katika mechi ambazo zinafuata, sio?
17 ulikuwa na Mkwasa, 19 na Mwenike, 21 ulikuwepo. Sasa hivi kijiti kwa mikononi mwako, utaivusha Stars.
Of course, na hizo ndo ndoto zangu, lakini hata huko pia nilivusha. Assistant coach anafanya mambo mengi kwenye mpira kama ni kiongozi mwandamizi baada ya mwalimu kutoa program. Kwa hivyo mimi nafikiri nina nafasi ya kuivusha na ndoto zangu ziko hivyo, sio? Lakini ningependa kuona tunapata support especially ya Watanzania wote, sio? Tukiendelea kulaumiana especially wachezaji ambao wachanga, ni kipindi cha mpito, tunajaribu kufanya tafuta wachezaji ambao watakuja compete kwenye 2027, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuwapa moyo, tunahitaji kuwapa moyo kulingana na result ambazo wanapata, na naamini baada ya muda sio mrefu tutaweza kuwa na timu nzuri. Mimi naamini sasa hivi tuna timu ya national team tofauti na miaka ya nyuma. Sio?
Shukuru sana.
Kocha, bado nilikuwa nauliza swali, mchezo huu dhidi ya Guinea, Guinea ni wagumu, pengine tutarajie mabadiliko kwenye eneo la ushambuliaji.
Bado mapema, nafikiri tuna siku mbili tatu tunasafiri and then tutapata muda wa kufanya training kule na tutazama hali ya wachezaji itakavyokuwa, sio? Kama tukipata injury inabidi lazima tubadilishe, sio? Lakini mimi nafikiri tunahitaji kuongeza nguvu katika offensive side, sio? Ili tuweze kupata matokeo. Kwa hivyo tutazama hali itavyokuwa kule, lakini kama tunaenda kushambulia inabidi tutafute watu ambao wataweza kuhimili ile pressure ya kushambulia, sio?
Tunajua naweza na Guinea timu ngumu, lakini tunahitaji kuwa na discipline na tunahitaji kuwaheshimu especially wakicheza katika maeneo ya kwao.
Na hapo hapo kwa kumalizia, mchezo huu unafanyika Yamoussoukro, Ivory Coast, pengine inawezekana saidia kidogo sababu ni neutral ground.
Kama ambavyo wamesema mwanzo, mpira unachezwa popote pale. Tulikuwa hapo pale January, kwa hivyo tunaijua atmosphere pale, sio? Na nafikiri tulifanya vizuri mechi zetu mbili zile. Tunaenda kuongeza pale ambapo tulifikia pale. Na mimi nafikiri mtuombee na inshallah tutarudi vizuri huko.